Wanafunzi wa shule ya Nyarombo Comprehensive ambayo iko katika kaunti ndogo ya Seme, kaunti ya Kisumu, wanasomea katika mazingira hatari kwa afya yao. Frida.
Hii imewafanya wazazi wengi kuhamisha watoto wao na hata kuwapeleka kwingineko, huku walimu wenyewe wakiwafundisha kwa hofu.
Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi alitembelea shule hiyo na sasa anatuletea ripoti ifuatayo.
Shule ipatikanayo kwenye mpaka wa Kisumu Magharibi na kaunti ndogo ya Seme. Mbali na mandhari nzuri ya jiji la Kisumu, shule hii ya Nyarombo Comprehensive ilianzishwa mwaka 1985 chini ya kanisa la Kianglikana la Kenya, yaani ACK, jimbo la Maseno Kusini. Dhamira kuu ikiwa kutoa elimu ya msingi kwa jamii ya eneo hilo. Kutokana na eneo lake la kimkakati, shule hii inatarajiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi badala ya jumla ya wanafunzi 379 na walimu 15 pekee kwa sasa. Katika idadi hiyo ya wanafunzi, 112 wanawakilisha sekondari awali. Shule ya msingi inawafaa wanafunzi 183 na wale wachanga wa chekechea ni 84. Idadi ya walimu kwa jumla ni 15. Idadi ya walimu wanne sekondari ya junior, walimu sita shule ya msingi. Baada ya muda, shule ilianza kukumbwa na tatizo la momonyoko wa udongo na mifanyiko tofauti ya ardhi ikaitia shule na jamii kwa wasiwasi mkubwa. Wenyeji wanasema hofu huwaingia wadau mno majira ya mvua.
Shida hii papi hakuna, maji iko mingi kwa sikulu kabisa, hakuna hata paredi, hakuna hata fence, sikuli iko kombo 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 kombo.
Hii hapa ni waride wa shule hii ya Nyarombo.
Mimi naona uchungu sana kwa shule yangu ambayo misala serikali imesahau, lakini naomba serikali nikiona akumbuke kwamba hii pia ni shule kama shule ingine.
Na kufikia sasa mwanafunzi mmoja tu aliyesajiliwa hapa, ila hakuwepo tukinasa matukio ya ripoti hii.
I'm trained as a special needs teacher, but I cannot have the learners around here, majorly because of the terrain of the school. There's a learner around here, I don't know where he is, but if you look at him, he has challenges walking around. When he tries moving around, he has to fall down, and that one is a very great challenge to the parents with the learners with special needs.
Most of the activities in the ECD are normally done in the field, but we don't have the field because the field is so stiff. Personally, I as myself, I'm physically challenged. I can't even go to the field to train my learners. So I normally be in all my activities I do in the classroom, which is not even good for the ECD.
Henry Obwayo ambaye pia ni mwalimu hapa anaeleza anavyopambana na hali yake ya shuleni.
I was posted here last year. When I came to this school, I was walking well, and due to the condition of the school, I developed a problem known as the calcaneal heel spur, and I'm forced to put on shoes that have, I'm supposed to put on the orthopedic shoes.
Mwalimu Henry anayestahili kufanyiwa upasuaji ili kurekebisha mguu wake ulioathirika anasema kuwa shauku ya kufundisha ndiyo kichocheo pekee kwake. Anasema walimu wenzake watahama kusipokuwa dharura ya mabadilisha hali.
If you look at the condition of our field, it does not give us that space and the capacity to train all this discipline and to train them effectively.
Pamoja na changamoto zilizopo, wanafunzi wamekuwa wakijitahidi katika stadi zote.
We have been producing good learners and even nationally, like the last KCPE, that is 2023, we produced a learner who went to Ramba with 372 marks.
Kwa sasa shule ya Nyarombo itasalia kuzingatia kauli mbiu yake, bidii hulipa. Licha ya changamoto hizi za kimazingira, huku ikitarajia kuwa siku moja shida hizi zote zitakuwa historia. Judith Cherono Mondi, NTV, katika shule ya Nyarombo.
Tunaomba kwamba watapata nini, ni usaidizi ama ni afueni?
Usaidizi, afueni, kisha baadaye haki.
Naam.